Mwenyekiti wa bodi ya wadhamini ya Moi, Balozi Charles Mutalemwa, akitoa tamko la taasisi hiyo mbele ya waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, amesema madaktari hao wameamua kusitisha mgomo ili kupisha mazungumzo ya amani ya kumaliza mvutano baina yao na serikali. Amesema madaktari wanaoendelea na kazi ni pamoja na madaktari bingwa 18 na wengine 61 wa ngazi zote, ambapo Channel 10 iliwashuhudia baadhi yao wakiwa kazini katika chumba cha upasuaji cha Moi.
Napenda nichukue fursa hii kuwashukuru madaktari wote wa Moi kwa uzalendo waliouonesha wa kukubali kutoa fursa kwamba mgogoro huu upatiwe ufumbuzi kwa njia ya amani na inayopunguza athari kwa Watanzania.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji wa Moi Profesa Lawrence Museru amesema kimsingi wakati wote wa mgomo huo taasisi yake ilikuwa ikiendelea na huduma za kuwaona wagonjwa nje na upasuaji wa dharura pamoja na kliniki za kawaida.
Huduma ambazo zilikuwa zitolewi ilikuwa ni pamoja ya kuona wagonjwa wanaotoka nje kuja kwenye kliniki za kawaida, pamoja na upasuaji usio wa dharura.
Katika mgomo mimi sikuwepo, maana yake nilikuwa na appointment ya tarehe 4, ndio leo nimefika hapa. Kufika kwangu nimekuta madaktari ameshaingia kazini.
Mi daktari namuona mmoja mmoja tu. Ndio maana nikasema baadhi ya sehemu kama kwenye x-ray nimepiga x-ray, kama ndio hivyo inakuja kutolewa nyuzi hapa. Kwa hiyo baadhi ya sehemu sijafanya uchunguzi kuchunguza sababu ni kasi moja tu. Lakini naona kidogo huduma ipo tofauti na siku za nyuma zilizopita.
Wakati huduma za matibabu zikirejea katika hali yake ya kawaida kwenye taasisi ya tiba ya mifupa ya Moi, hali kwenye hospitali ya taifa ya Muhimbili bado ni ya kusuasua, ambapo ni idadi ndogo tu ya wagonjwa waliofika kwenye hospitali hiyo kwa ajili ya matibabu kwa kuhofia mgomo. Wakati huo huo, Wizara ya Afya na Ustawi wa Jamii imewaita mabalozi wote wanaofanya mafunzo kwa vitendo na kusimamishwa kazini kuripoti makao makuu ya wizara hiyo kwa ajili ya maelezo zaidi hadi ifikapo Ijumaa wiki hii. Nikiripoti kutoka Dar es Salaam ni Aziza Bakari, Channel 10.